Kwa nini nyumba zinarudishiwa kifusi cha mchanga pamoja na kifusi cha mawe? Nini umuhimu wa kufanya hivi? Habari, Swahili Builders hapa, na leo tunaendelea kukupa tips mbili tatu kwa ajili ya ujenzi. Kifusi cha mawe na kifusi cha changarawe ni vifusi ambavyo vinarudishwa katika jengo baada ya kujenga msingi, vinarudishiwa kwa ndani kwa ajili ya kutengeneza stability na kulifanya jengo likawa imara zaidi. Vifusi hivi vina umuhimu sana, especially hiki cha mawe, na pale ambapo jengo hili linategemea kubeba tunaita suspended floor kwa juu yake. Kwa kama kunakuwa na suspended floor, lazima hii kifusi cha mawe kiwe kimepangwa, tunasema hand picked, kulingana na instruction za structure ambazo zinakuwa designed na engineer. Na kifusi hiki cha mawe kinatakiwa kiwe at least milimita 600, yani sentimita 60 ya kifusi cha mawe. Alafu chini ya hiyo milimita 60 kunakuwa na kifusi cha changarawe. Ni muhimu sana hivi vifusi, vinasaidia stability ya jengo, vinasaidia jengo kuwa zuri zaidi. Kifusi hichi kinatakiwa kiwe kifusi kisafi, kisiwe na mchanga, kisiwe na chemicals nyingine ambazo zinaweza zikaliaffect zege linalokuja kuwekwa juu yake. Basi endelea kukaa nasi kupata mawili matatu ya ujenzi. Karibu.